The Sport Lady Sport TV Online, tukiwa hapa katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam katika mtanange huu wa watani hawa wa jadi Simba na Yanga. Unaambiwa leo kimeumana. Tuko hapa na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, wao watatuelezea jinsi ambavyo wao wanaona mchezo wa leo jinsi utakavyokuwa na vitu kama hivyo hapo. Nipo hapa nimekutana na kaka, bila shaka atakuwa ni shabiki wa Simba kwa jinsi ambavyo amevaa. Kaka, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi dada?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Kamshange, mzee wa kukera.
Okay, naona umekuja kushabikia timu yako ya Simba.
Leo kama kawaida, leo ni siku ya harusi. Unavyoona tumejiandaa na tupo hapa uwanja wa Taifa, ni harusi.
Okay, wewe umejiandaje yenyewe kama Simba na mchezo huu wa leo?
Mimi kimchezo wa leo mimi nimejiandaa vizuri. Mimi nipo vizuri. Kwa hiyo nasubiria muda tu.
Okay, unahisi nani atachukua ubingwa leo, Simba au Yanga?
Kiubingwa mimi siwezi kufahamu kwamba ubingwa atachukua nani. Lakini kwanza nikimtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio mwenyewe aliyopanga, na mimi nikijipa moyo kuwa nitashinda. Kwa hiyo matokeo baadaye atakapojitokeza basi ushindi tutashinda.
Sawa, katika timu yako ya Simba ni mchezaji gani ambaye wewe unamwamini atawaletea matokeo mazuri katika timu yako?
Mchezaji ambaye ninamwamini sana pale, kwanza Chama, akiwepo Boko, akiwepo Miquissone pamoja na Morrison, akiwepo na Mugalu, yani hapo kazi na Wawa pia. Na mzee Onyango, maana wengi wanasema ni mzee lakini kazi anaifanya. Nyuma pale hapapiti mtu pale. Ndio hivyo.
Basi sawa, tunashukuru kukutana na wewe.
Asante. Na vile vile niweze kuambia kuwa mashabiki wote wana Simba kwamba leo tupo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa nikiwa na mdori huu ambao unauona, huyu ndio Kisinda. Leo Kisinda ni zamu yake, siku ya kuolewa. Japokuwa alikimbia mwezi wa 5 tarehe 8, lakini leo baada ya kuondoka akaona kwamba ujauzito alipokimbia aliondoka hakufahamu kwamba ana ujauzito wa Simba, na leo amerejea baada ya kuona kwamba ujauzito huu anataka kuja kujifungua na huduma hapati. Kwa hiyo leo tukiwa tupo hapa katika uwanja wa Taifa, basi tuweze kusema mashabiki wote wakae na waje kwa wingi, na vile vile ushindi katika ushindi wa leo sisi tutashinda kwa kiwezo wake Mwenyezi Mungu. Yeah.
Basi sawa, tunashukuru kuongea na wewe.
Asante.
Sawa.